Hey mates, it's your Malkia. Leo tujifunze jinsi ya kupika maandazi marahisi na matamu kwa njia rahisi sana nyumbani na natumaini utaelewa. Hapa nina unga nimepima na baada ya hapo nitauchekecha. Ni vizuri kuchekecha unga wako kuondoa uchafu, kuupa hewa, lakini kuondoa na crumbs zozote zile, yani mabunyebunye na kadhalika. Lakini unga wa ngano huwa unashika pia wadudu, so ni vizuri. Baada hapo nitaweka baking powder pamoja na hamira, alafu nitaweka iliki, unaweza ukatumia flavor yote utakayopenda. Nitaweka chumvi pamoja na sukari na kisha nitamalizia kwa kuweka maziwa ya unga kwa sababu leo ninapika maandazi ya maziwa. Baada ya hapo nitachanganya mchanganyiko wangu mkavu vizuri, yani vitu vikavu, na sasa nitaanza kuweka maji. Na siku zote ukiwa unakanda kitu chochote cha kukandia maji, weka kwa awamu, hata kama kuna vipimo vyake, kwa sababu unga zinatofautiana na brands. Kwa hiyo unaweka kidogo kidogo na kukanda. Sasa nitahamishia hapa chini ili nikande vizuri. Unaona nimekanda kama dakika 2 hivi, na sasa nitaweka mafuta. Nimeweka kijiko kimoja cha samli. Unaweza ukatumia mafuta ya kawaida ama bata, ni uamuzi wako. Baada ya hapo karatasi yangu ilikuwa haijashika vizuri chini, sasa hivi imeshika. Nitakanda vizuri mpaka unga wangu ulainike. Siri ya maandazi mazuri ni kukanda sana. Kwa kama unavyoona nitakanda, nitakanda, nitakanda zaidi ya dakika 12. Ukishakuwa mlaini kama hivi, basi nitaweka pembeni na nitafunika ni uache kama dakika 10 hivi unga upoe. Usikate maandazi kabla haijapoa, na akipoa ukiwa unavuta hivi inavutika, unajua tayari unga wako ulikanda vizuri. Ukiona unavutika inakatika, my dear, ukukanda unga vizuri. Hapa nitakata madonge na nitatoa madonge kiasi matano, na kila donge moja nitasukuma kama hivi, na nitakata leo shape ya pembe tatu. Unaweza ukakata shape yoyote, kama ni boxi, kama ni diamond, round, your choice. Nitakata hivi. Alafu nikimaliza kukata zote nitaacha tena pembeni dakika 25 ya umuke tu kiasi, sio yale ya kuvimba. Kwa hiyo video ilikata, lakini utaacha baada ya kukata dakika 25. Baada ya dakika 25 sasa hapa ndo changamoto ya watu wengi. Hakikisha mafuta yako yamechemka vizuri, yasipitilize kuchemka lakini yawe na moto mkali. Na ukishaweka maandazi ukiona linapanda sasa kama lina form huu uzito kama unavyoona hapa, ili la pembeni unageuza. Unaweka, ukiona linapanda unageuza ili yasipasuke. Unaona ili lingine lilipitiliza likawa kama linaweka cracks. Kwa hiyo ukiweka na kugeuza, ukiweka na kugeuza, utaona maandazi yako yatakuwa soft tu vizuri. Haya yatakuwa kama haya yangu mawili hapa, utaona mengine tu yanakaa vizuri. Kwa utapika kwa huo moto mpaka yaive, na ukiweka raundi ya pili unahakikisha umezima jiko ili moto usiendelee kuwa mkali, alafu unadumbukiza ndipo unawasha jiko. Unaona ambavyo yamekuwa soft, yana rangi nzuri and amazing. Hapa maandazi yako yako tayari. Hebu tukate tuone ili tu prove kwamba tulipika maandazi mazuri. Ya, maandazi yangu hajanyonya mafuta, utaona kuanzia mwanzo ngozi inavyokatika hivyo. Hajanyonya mafuta lakini amechambuka vizuri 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 sana sana. Ukitaka hali ya hewa ndani basi utasukuma zaidi iwe nyembamba. Ninatumaini mmependa na nyie mtajaribu na mtapika na naamini mtaweza. Ukiwa umekwama sehemu yoyote just call or text, nitakuattend. Natumaini mtafurahia and mtaenjoy. Asante na karibu sana Malkia Foods.